Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: bei ya kawi kusalia katika viwango vya juu kote ulimwenguni. Tunakujuza zaidi baadaye. Mtandao wa kijamii wa Twitter huenda ukaanza kuwatoza ada wanabiashara na serikali. Kisha tunamulika kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia na athari yake kwa bei za vyakula. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu katika makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Linus Mwashigadi. Tuanze. Bei za kawi zitasalia katika viwango vya juu pamoja na bidhaa nyinginezo kote ulimwenguni hadi mwaka 2024 kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Katika makadirio yake ya uchumi ya mwaka 2024, Benki ya Dunia inasema msukosuko huo unatarajiwa kuongeza bei za kawi hadi asilimia 50, huku bei ya vyakula duniani kote vikipanda kwa asilimia 22.9 mwaka huu, ikichochewa na vikwazo vya kiuchumi na kupanda kwa bei ya chakula, mafuta ghafi sawa na mbolea. Aidha, ripoti ya shirika la fedha duniani IMF inaashiria uwepo wa mgogoro wa chakula ambao huenda ukakuza misukosuko katika jamii katika maeneo yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika, huku ikipunguza viwango vya ukuaji kutoka asilimia 4.5 hadi asilimia 3.8. Je, hali huenda zikawa vibaya kwa kiasi gani? Kupata taswira kamili, BBC ilipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa shirika la fedha duniani IMF barani Afrika, Abebe Selassie. Tumsikize.
Fairly bad. Huh? First and foremost, I mean, we had a situation where the region was finally beginning to recover from the pandemic.
Kwa kawaida hali zitakuwa mbaya mno. Sisi kama Afrika tumekuwa katika hali mbaya za kiuchumi kutokana na COVID-19 na tulikuwa tunajaribu kurudi katika hali za kawaida, japo urejeshi huo haujakuwa mzuri kinyume ya matarajio, haswa katika ukuaji wa uchumi.
Poverty. So there was quite a bit of recovery. And finally, towards the end of last year, early part of this year,
Mlipuko wa COVID-19 umeathiri mambo mengi sawa na kuongeza viwango vya umaskini. Afrika ilikuwa inajinasua. Kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, bei ya bidhaa iliongezeka, na hiyo sasa itazua kikwazo kikubwa kwa Afrika. Kwanza kabisa, kwa kweli tutaona bei ya vyakula ikipanda kwa viwango vya juu sana, haswa sawa na bei ya mafuta. Hii itaathiri nchi nyingi katika bara la Afrika na jamii zilizoatharini zaidi. Nadhani hii ni Natasha. Bila shaka unapaswa kutambua kwamba nchi zetu na watengeneza sera wetu wamekabiliana na changamoto kubwa katika kipindi cha hivi karibuni. Unajua, kukabiliana na umaskini na wana rasilimali chache za kufanya hivyo. Na janga hili lilikuwa mshtuko wa mara moja katika miaka 100, na haikuwa nchi za Kiafrika tu, bali pia ulimwengu wote ulihisi athari zake.
the pandemic was a once in 100-year shock, and it wasn't just African countries, also much the rest of the world felt, disrupted lives, economic activity, longevity,
Kutatizika kwa maisha, shughuli za kiuchumi na ustawi, na bila shaka akiba ambayo ilikuwepo barani tayari tushaimaliza au hata kupunguka ili kushughulikia athari za janga hili.
of course. But savings our countries were depleted,
Kwa hivyo, uwepo wa hali hii mpya kwa sasa unafanya mambo kuwa magumu mno, hasa ukizingatia katika upande wa sera.
addressing the effects of the pandemic. So the timing of this shock could not be worse. That's also what makes this very
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Bei ya mafuta ya petroli na diesel imepanda maradufu nchini Tanzania kwa mujibu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini humo. Petroli itauzwa kwa $1 na senti 36 huku diesel ikiuzwa kwa $1 na senti 40 kwa lita. Katika mji mkuu wa Dar es Salaam, bei hizo mpya zitaanza kutumika Jumatano hii. Ongezeko hilo limesababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia. Alafu wanabiashara na serikali wanaotumia mitandao ya Twitter watahitajika kulipia ada kidogo ili kusalia kwenye mtandao huo wa kijamii kulingana na bilionea Elon Musk. Hii ni baada ya bodi ya Twitter kukubali ofa ya kuchukua dola bilioni 44 kutoka kwa Musk. Hata hivyo, Musk amesema mtandao huo daima utakuwa bure kwa watumiaji wa kawaida. Alafu rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametoa wito wa Umoja wa Ulaya kupiga marufuku uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Alisema hayo alipokuwa akizindua vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Ursula alisema kuwa mafuta ghafi kutoka Urusi yatakatizwa kwa mradhi katika kipindi cha miezi 6, huku yale yaliyosafishwa yakikatizwa mwisho mwa mwaka 2022. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia na athari zake.
Na tugeukie soko la mafuta ya kupika ambalo limekuwa likishuhudia ongezeko la bei kutokana na sababu kadhaa. Nchini Afrika Kusini, bei ya mafuta ya alizeti imepanda kwa asilimia 55 katika miezi michache iliyopita. Bei ya mafuta ya canola ilikuwa upande mwingine imepanda kwa asilimia 40. Bei ya mafuta ya mawese yani palm oil ambayo hupatikana katika sehemu nyingi ya lishe barani pia imepanda. Sababu ya ongezeko hilo sio tu kutokana na mzozo kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia marufuku ya Indonesia ya uuzaji wa mafuta ya mawese nje ya nchi kwa nia ya kusitisha kupanda kwa bei ya ndani ya mafuta ya kupikia. Aidha, mwaka 2020 jumla ya mauzo ya mafuta ya mawese nchini Indonesia ilifikia tani milioni 26 ikiwa na thamani ya dola bilioni 17.3. Afrika inahisi makali ya marufuku hayo sawa na wasiwasi wa uwepo wa mfumuko wa bei ya chakula. Katika maeneo yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, gharama ya chakula huchangia asilimia 40 ya matumizi katika jamii ambayo ni sehemu kubwa zaidi ya eneo lote duniani. Kama ilivyo ada, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Je, serikali za Afrika zinaweza kukinga kivipi maslahi ya wakazi wake? Tuwasikize.
Afrika inatumia takribani bilioni 35 na pesa hiyo inategemea kupanda mpaka bilioni 110 miaka ijayo ya uagizaji tu wa vyakula. Pesa hiyo inaweza kuchukuliwa na ikawekwa katika kufadhili miundo ya kibiashara ya kilimo, miundo ya kibiashara ya kiteknolojia, lakini pia kuweza kufadhili huduma za afya ambazo zinategemewa sana na Waafrika.
Ni kuhakikisha kwamba pesa imetolewa na serikali na isaidie kwa kuhakikisha kwamba mahali kuna bei za juu za bidhaa, serikali inaingilia na kutoa pesa ili kuhakikisha kwamba bei hazipandi na wananchi wanaweza kununua kwa bei ambazo wanaweza pata kulingana na pesa zile ambazo wako nazo.
Ukionyesha nchi za Afrika, watu wengi sana wanatumia zaidi ya asilimia 40 ya mapato yao katika chakula. Hii italeta hali ngumu zaidi kwa watu wa Afrika kwa kutokana na upandisho wa bei na maisha kuwa magumu, pia kuongeza umaskini. So serikali ziangalie namna ya kuondoa tozo zote ambazo sio za muhimu sana katika kipindi hiki bei ya mafuta bidhaa hii imepanda, ili kuwasaidia wananchi kupambana na hali hii ngumu kipindi hiki.
Na tukiangazia taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba Tanzania ni moja ya nchi zinazoathirika kutokana na bei ya mafuta ya kupikia kuongezeka kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Serikali nchini humo imeanza kuwekeza kwenye zao la alizeti yani sunflower ili kuimarisha uzalishaji wa ndani. Humphrey Mgonja na taarifa ifuatayo.
Ni muhimu lakini kwa sasa ni adimu. Kimekuwa kilio ndani na nje ya nchi kuongezeka kwa bei ya mafuta ya kupikia na hata pengine kuadimika. Uhitaji wa mafuta ya kupikia Tanzania kwa mwaka ni takribani tani 650,000, huku uwezo wa kuzalisha ukiwa ni tani 270,000. Wengi walitegemea kupata ahueni kwenye mafuta ya alizeti, ambapo kwa mkoa wa Dodoma pekee unakisiwa kuzalisha zaidi ya tani 190,000, ambayo ni takribani 70% ya mafuta yote yanayozalishwa nchini, lakini bado nayo bei iko juu.
Na mpaka hadi tunavyoongea, hususan kwa mfano hata mimi mashine nimeweza kuifunga kwa sababu hata upatikanaji wa mbegu umekuwa ni adimu, na zao hili linalimwa zaidi huu ukanda wa kati.
Viwanda ni vingi, lakini teknolojia sio ya kuridhisha na kumekuwa na ukame kwa kipindi kirefu. Lakini pia uhaba wa malighafi, yani mbegu za alizeti, ni moja ya changamoto zinazosababisha uzalishaji wa mafuta kuwa chini na hata kukosa ubora. Ni moja ya maghala ya kuhifadhia malighafi hizi ambazo ni alizeti. Naambiwa katika msimu ambako malighafi hizi hazipatikani, viwanda vingi wanalazimika kuagiza katika nchi za jirani kama Zambia na Uganda. Na katika kiwanda hiki wanaweza kuzalisha mpaka lita 1400 kwa siku. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inakiri kupanda bei kwa mafuta ya kupikia, huku ikitaja janga la korona na vita vya Urusi na Ukraini kuwa moja ya sababu. Sasa imetambua umuhimu wa kutazama zao la alizeti kwa jicho la tofauti.
Mwakani tutasambaza certified seed tani 5,000 ya alizeti ambayo itakuwa subsidized. Kwa hiyo naamini kwamba kufika mwaka 2024-2025 tutakuwa tuna uhakika wa kujitosheleza mafuta ya kula ndani ya nchi na hasa kwa kutumia zao la alizeti.
Kwa sasa Tanzania inazalisha tani milioni 3 za mbegu za alizeti. Wadau wa kilimo na wachumi wanasema Ili kukuza uzalishaji, sio tu hamasa inahitajika, bali kunapaswa kuwe na sera ambazo zinafanya zao hili liwe la kimkakati.
Serikali lazima iwezeshe eneo la pembejeo. Pembejeo kwa wakulima bado ni changamoto kubwa sana, lakini eneo la msaada wa kitaalamu, watu wanalima bila maarifa, bila mipango. Kwa hiyo wanawezekana wanalima katika hali ile ile tu ya mazoea ya kilimo ambacho hakiendani na kile ambacho tunakihitaji.
Huenda kupitia changamoto zilizojitokeza kutokana na majanga yaliyotokea hivi karibuni, Tanzania na nchi nyingine za Afrika zitaona umuhimu wa kuwekeza katika viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zake ili kupunguza kiwango cha kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Humphrey Mgonja, BBC, Dodoma.
Tusalie nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akizindua rasmi filamu ijulikanayo kama Royal Tour huko Marekani na pia nchini Tanzania kwa lengo la kuwavutia watalii wengi zaidi nchini humo. Egan Sale anaarifu.
Katika filamu hii mtakuta tuna ghala kubwa ya meno ya tembo pamoja na faru. Hizi pembe tumezikamata ambazo zilikuwa zinavushwa kwenda magendo. Ni miaka mingi mingi sana. Zimehifadhiwa kule kama siri kubwa sana. Lakini tukaona tuseme, tuoneshe, Watanzania waone jinsi wanavyoteketeza wanyama. Lakini si zote zimetoka Tanzania. Nyingine zimetoka nchi jirani, tumezikamata njiani.
Hafla hiyo iliyopambwa kwa shamra shamra za aina yake imeibua hisia mseto miongoni mwa wakazi na wadau wa utalii wa jiji la Arusha ambalo ni kitovu cha sekta ya utalii nchini Tanzania.
Watu wametanda barabara nzima, kwa sababu watu wa Arusha ni watu mashapu, ni watu wanafahamu hii, na ujio wowote wa wageni katika jiji letu maana yake ni mzunguko wa pesa unaongezeka.
Na uhakika sana kwamba sasa ongezeko la wageni itakuwa kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri pia kupokea ugeni wowote ambao utakaokuja kufanya utalii Tanzania.
Filamu hii yenye urefu wa dakika 52 na sekunde 43 inaaminika itafungua milango mipya ya uwekezaji na kusisimua utalii. Uzinduzi wa filamu hii kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania unaibua tumaini jipya kwa sekta ya utalii, lakini kwa baadhi swali linasalia ni juu ya gharama za utengenezaji wa filamu hii, licha ya serikali kuweka wazi kwamba fedha zilizotumika si za umma bali ni michango mbalimbali ya wadau wa maendeleo. Sekta ya utalii nchini Tanzania inachangia wastani wa asilimia 17 ya pato la taifa, asilimia 25 ya fedha za kigeni, huku ikitoa ajira milioni 1.6 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja.
Tukijaliwa tupatane tena. Ni Telinas Moshigadi.